Rayvanny ametaka msanii chipukizi wa kufanya naye kazi akajitokeza Diamond Platnumz, ambapo kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa star wa muziki kutoka hapa Tanzania, Rayvanny aliandika na kuposti ujumbe akihitaji msanii chipukizi asiyejulikana ili ashiriki naye kwenye biti moja kali, ambapo ila cha kushangaza ni pale ambapo star wa muziki Diamond Platnumz alipojitokeza kwenye uwanja wa comment na kuomba nafasi hiyo kama msanii chipukizi, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuacha ujumbe huu kwa kuandika kwamba nichukue mimi bro, trust me, nina talent, sitokuangusha mkuu, kitu ambacho wengi kimewacha hoi kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuweza kujilinganisha na wasanii chipukizi. Yani tafsiri yake ni kuwa kwamba kumbe hadi sasa Diamond Platnumz bado anajiona kwamba hajafanikiwa na au hajafikia yale malengo ambayo anahitaji kuyafikia kwenye karia yake ya mziki, baada ya kuweka comment hiyo kwenye uwanja wa comment katika posti ambayo alikuwa ameiweka Rayvanny ya kutaka msanii chipukizi ambaye anaweza kufanya naye kazi. Ikumbuke kwamba wasanii hao wote wawili wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja ambazo zimekuwa zikitoka lakini zikipokelewa vizuri zaidi na mashabiki na wadau wa mziki. Na Rayvanny kwa upande wake ambaye amekuwa kwenye mikono ya Diamond Platnumz akiwa kwenye record label ya WCB Wasafi, basi katika uwanja wa comment hakuweza kujibu kitu chochote baada ya Diamond Platnumz kuweza kutaka yeye ndiye aweze shiriki kwenye huo mdundo mmoja ambao Rayvanny aliutaka ili aweze kumshirikisha huyo msanii ambaye hajasikika sehemu yoyote wala hajulikani, na ndipo ambapo Diamond Platnumz akaweza kutaka yeye ili aweze kuunganishwa pamoja na huyo msanii ambaye anahitajika na Rayvanny, huku yeye akijidogodesha kwamba yeye ni msanii chipukizi na ana talent, hivyo hawezi kumwangusha kutokana na comment yake ambayo aliweza kuishusha hapo. Hiyo imewapa tafsiri tofauti wadau wa muziki na mashabiki kwa kudai kwamba pengine Diamond Platnumz alikuwa analeta masiala kwa Rayvanny, wakati Rayvanny yuko serious kwa kuwa wasanii hao wameshafanya ngoma kadhaa ambazo zimekuwa hit kwa hapa Tanzania toka wakiwa wote WCB, lakini hata baada ya Rayvanny kuweza kutoka WCB wamekuwa wakifanya ngoma ambazo zimekuwa zikiwapeleka mjini zaidi, ila safari hii imeonekana ya tofauti zaidi kwa Diamond Platnumz, kama ni kweli alikuwa anamaanisha au alikuwa anatania.